Tukiomba fedha. Zamani tulikuwa tunaomba fedha. Bwana Yesu asifiwe. Na bado Mungu anaendelea kututengeneza zaidi na zaidi. Tutaendelea kuona mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakuja hapa, Mungu akawa ameniambia hivi, haya maneno wala nilikuwa sijapanga, sijayafikiria, hayakuwa kichwani mwangu. Lakini ghafla wakati nakuja nikawa nimeambiwa niwaambie namna hii kwamba huu ni wakati wa Bwana kubadilisha majira na nyakati. Nishike sana neno hili, mtumishi wa Mungu. Anasema huu ni wakati wake wa kubadilisha majira yako na nyakati zako. Kumbuka Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Inawezekana ulizunguka mlima Seiri kwa muda mrefu sana. Inawezekana ulihangaika sana. Lakini sikia neno ambalo Mungu analiachilia kabla tuendelea na malango na mikono. Anasema hivi katika Danieli 2 mstari wa 21 na 22, anasema yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima na huwapa wenye ufahamu maarifa. Anabadili majira na nyakati. Mungu anabadilisha vipi majira na nyakati? Wakati Mungu anakubadilishia majira na nyakati, yaani kukutoa kwenye nyakati za huzuni kukuingiza kwenye raha, ni lazima ashughulike na mambo yaliyokuwa yanakuletea huzuni na shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ukimsoma Daniel pale pale anasema yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Anasema yeye huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake, yeye ni nuru. Kwa mara nyingi tumetembea tukiwa kwenye mafumbo, mara nyingi tumetembea tukiwa sirini, lakini anaposema anabadilisha majira na nyakati, maana yake anafunua mambo tulikuwa yalikuwa siri kwenye maisha yetu. Anafunua mambo yalikuwa ni mafumbo kwenye maisha yetu. Kama ulikuwa, nani alikuwa anajua ya kwamba kumbe wakati mwingine matumizi mengi yasiyokuwa ya msingi ni mikono yako kuwa milegevu, ni malango yako kuwa wazi. Amesema dada pale kwamba kila hela inapoingia matumizi yanakuwa ni makubwa kuliko mapato. Unafanya biashara leo unapokea, baada ya siku mbili tatu yanaibuka matumizi makubwa kuliko hela uliyoipokea. Siri, tatizo liko kwenye mikono. Utaomba sana, utakemea sana kupoteza hela, lakini usipolenga na kushughulikia mikono utajikuta bado umaskini. Tunasema kwa Kiingereza vicious cycle. Uko kwenye ile vicious cycle kwamba unapokea kidogo unatumia nyingi. Kwa umaskini, shida, kero, usumbufu unakuwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 33 mstari wa 6, Bwana anasema kwamba ni majira ya kukaa imara. Unakaaje imara? Anasema hii ni majira ya kukaa imara, ni majira ya wokovu tele, ni majira ya hekima na maarifa. Sasa hekima na maarifa, juzi tulijifunza kwenye Ayubu, tukasema wakati Mungu ameachilia somo la mikono, anasema tazama, wewe wafundisha watu wengi, nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Kumbe njia mojawapo ya kuitia nguvu mikono ambayo ni minyonge, njia mojawapo ni kupata maarifa, ni mafundisho. Kwa sababu usipojua haya mambo utaendelea kuomba kwa staili ya kizamani. Kumbe tatizo ni moja, shughulikia mikono. Sawa, umeshughulikia malango, malango yako vizuri yanalindwa, pengine malango yanaingiza, lakini kama mikono tulisema iko namna hii, imelegea. Juzi tuliona watu, ile ni siku gani ile? Leo ni Jumamosi. Jumanne tuliona watu wengine wamening'inizwa. Can you imagine mtu anaishi, mnamwona anatembea, lakini mikono amening'inizwa. Huyo mtu hata umpe milioni 20, 30, 50, huyo mtu atabakia maskini tu, kwa lazima hiyo hela itoke tu. Tuliona watu wengine hapa mikono kumbe ni manyoka. Huyo mtu hata umpe milioni 100, liko joka linalokuwa Unategemea kuwa tajiri, unategemea kumiliki wakati umevunjwa mikono. Wengine wamefungwa nyuma, wengine wamefungwa pingu mbele. Unamiliki vipi wakati wewe ni mtumwa? Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu sana ambaye anatupa maarifa. Na kwa sababu sasa ni wakati wa kukaa imara, ni wakati wa maarifa na hekima, shetani hatuwezi tena. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama imara. Mungu anasema kwamba baada ya mateso yako, baada ya huzuni yako, baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa, anasema ni wakati wa kupewa raha, ni wakati wa kustareheshwa, ni wakati wa kuinuliwa. Ukasome kwenye Isaya 14 mstari wa 3, utakuta Mungu anasema, Bwana asema, majira hii nitakupa raha baada ya huzuni, baada ya tabu, baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Lakini kikubwa ambacho mwana wa Mungu nataka ukijue kwa nini Mungu anasema ni wakati wa kubadilishiwa majira na nyakati. Mungu anapotaka kukuinua, Mungu anapotaka kukutengeneza, kufanya mpya, Mungu anapotaka kukustahilisha, huwa ana tabia ya kutengeneza. Kwa sababu sema nyinyi daima ni udongo na mimi ni mfinyanzi. Udongo uko katika mikono ya mfinyanzi. Ukienda kusoma kwenye Petro wa kwanza 5 mstari wa 10, utakuta Mungu anasema kwamba hata baada ya mateso nitakutengeneza, nitakuthibitisha, nitakutia nguvu. Naomba nikwambie, mafundisho tunayokwenda nayo na deliverance ambayo tunapata mahali hapa ndio kipindi cha kutengenezwa, cha kuthibitishwa na cha kutiwa nguvu, tayari kuanza maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tuko kwenye somo letu la mikono. Somo la mikono. Wangapi walihudhuria ile siku ya Jumanne? Jumanne. Wangapi hawakuwepo Jumanne? Jesus. Wangapi walikuwepo Alhamisi? Alhamisi. Wangapi hawakuwepo Alhamisi? Jesus Christ. Sasa niwaambie wana wa Mungu, ili tufaidi kama kweli tunamaanisha katika ushindi katika hii vita, jitahidi kuhudhuria mahali hapo. Unaposikia masomo fulani yanaendelea, unapokuja Jumanne alafu unakuja tena Jumanne, ndugu yangu, kwa staili hiyo tunashinda. Hebu tujibu tu kwa umoja, kwa staili hiyo mtu utavuka? Hapana. Wana wa Mungu, tujifunze kuwa committed kwenye vita. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Nguvu huipati kwa maombi ya muda mrefu bila maarifa. Nguvu unaipata kwenye maarifa na hekima ya kimungu, na ndipo tunaweza kuteka ufalme. Kwa hiyo niombe tu tuhudhurie mafundisho na vile vile tuhudhurie deliverance, kwa sababu bila hivyo tutakuwa tunakuwa weak, tunapigwa tu alafu tunamlaumu shetani. Hapana, Mungu ameshaachilia na anasema ni majira na nyakati ya kutubadilisha. We have to be serious. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanamaanisha katika kutaka kuvuka? Yes. Kama unamaanisha katika kutaka kuvuka, hebu commit yourself kukuja mahali pa kuhudhuria vipindi fulani. Jicommit, sema kwamba mimi katika mwezi huu sitaki kukosa. Nitahudhuria mafundisho yote na nitahudhuria deliverance kwa nguvu zangu zote, ili ugeni nguvu. Ndugu yangu, shetani ana hila. Tuliambiana juzi, wakati wewe unaomba huna maarifa, wenzako wamevaa pete. Unakuta mtu amevaa pete ya blue, hamjaona watu wanavaa pete za silver, za gold, za blue, zina mawe mbalimbali, unafikiri ni bure? Nyota ya mikono yako imeshahamishiwa kwenye mikono ya mtu mwingine. Wewe umekaa unashangaa, unasema napiga, nateka, nakata. Huna nguvu ya kukata, huna nguvu ya kupiga. Nini? Nguvu ya mikono yako iko kwenye mikono ya mtu mwingine kwa njia ya pete. Nyota zimechukuliwa, ziko kwa waganga. Mtu anaenda anasema na mimi nahitaji nguvu ya utajiri. Ile nguvu Ngozi za wanyama, lakini wao wanavaa pete zilizo waziwazi kabisa, unaziona. Tena ukienda kule wanakuambia kabisa, unataka utajiri wa namna gani? Unataka kumiliki kwa namna gani? Leta hichi, leta hichi, leta hichi, sadaka inatolewa. Jamaa anavuta ile nyota la mwana wa Mungu. Mtu anatembea na pete ya waziwazi. Hamjaziona? Hamjaziona? Kuna watu wengine wakitaka kupata madaraka lazima avae pete. Mnafikiri zile pete ni uongo? Sijasema kila mwenye pete ana tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Msije kukutana na mtu aliyevaa pete mkaanza kusema tuliambiwa. Halo? Sio kila mwenye pete, nasema kuna ambao akitaka madaraka anakwenda anapigwa ile pete. Hiyo pete ni nini? Ni nyota la mwana wa Mungu aliyeshangaa shangaa, ambaye haelewi maana ya mikono. Nyota imevutwa, inaenda kutengenezea pete. Jamaa unashangaa ni mbunge, jamaa unashangaa ni mkurugenzi, wewe unasoga kwa miguu. Nini imeonekana kwenye Mhubiri 5:10? Ninawaona wakwasi wanapiga kwa miguu, lakini watumwa wako juu ya farasi. Watumwa juu ya farasi, wakwasi, watu wenye akili, watu ambao wanastahili kupanda farasi, wanapiga kwa miguu. Nini? Mikono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumejua siri, watarudisha mpaka walivyovichukua. Watarudisha mpaka walivyovichukua. Kwa ufupi, wale ambao walikosa, haraka nitakwenda haraka, muda wetu umetupita. Kwa haraka tulisema hivi, mikono ya mwanadamu katika ulimwengu wa roho ina maana kubwa sana, hasa kwenye habari ya kumiliki na kutawala, hasa kwenye habari ya ibada, hasa kwenye habari ya kuwashinda maadui, hasa kwenye habari ya kutenda kazi ya Bwana, yaani kutimiza kazi yako ambayo Bwana amekutuma duniani, vipawa na karama. Na mikono katika ulimwengu wa roho ni sababu ya maisha marefu au mafupi. Kwa tulisema unaposikia mikono usifikiri ni kitu cha kawaida. Biblia imetaja mikono kuliko inavyotaja kiungo kingine chochote, na hii ni siri. Na tulisema jinsi tukasema kuna wakati unakwenda mbele za Mungu unanyanyua mikono. Lile tendo la kusema simameni kwa miguu yenu, nyanyua mikono juu, tulisema lile ni tendo la kiroho sana, lina maana kubwa, kwa sababu mikono na ibada huwezi ukatenganisha mikono na ibada. Lakini sasa ni hapo hapo tunakuwa tunapiga kelele mbele za Mungu. Umefunga sawa, umetoa sadaka ndio, umeomba sana ndio, lakini unaponyanyua mikono unaomba, Mungu anaona mchawi. Mnakumbuka tulisema unaponyanyua mikono unaomba, Mungu anaona mzinzi. Nini? Unaponyanyua mikono, uovu wenu wote wa vizazi na vizazi unatambulishwa mbele za Mungu kwa njia ya mikono. Kwa hiyo mikono yako unapoinua, Mungu anapoangalia namna hii anaona nini? Tukasema ni Isaya 57, kwa wale ambao mkuwepo mkasome mstari wa 3 na 4. Mikono inaharibiwaje? Wanabadilisha, wanaivika vizuizi, wanaifunga, wanaiua. Kuna watu wanatembea mikono ni maiti. Kuna watu wanatembea vizuri, mikono yao ni mauti. Na tukasema kuna watu wengine wanalala usiku, mikono akiamka ni haipo, ni kama ni kitu limekaa kama ni nyama, mpaka akae afanye hivi kwa muda mrefu, aombe, ndio mikono inarudi. Na wapo watu walishuhudia akasema ndio inatokea. Wengine wakilala usiku akishtuka mikono inachomwa. Nini? Utajiri unatafutwa, linyota la utajiri linafuatiliwa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuwa sasa tumefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kwa wale ambao mko naomba mkaandike haya masomo alafu mkajisomee wenyewe. Mikono na ibada, andika Zaburi 28 mstari wa 2, Zaburi 134 mstari wa 2, Zaburi 141 mstari wa 2. Sijui kwa nini mistari ya pili pili pili, pengine hapo kuna sababu. Mikono na ibada. Ukitaka kujua unapoenda mbele za Mungu ni habari ya mikono. Zaburi 28 iko mistari mingi sana, lakini nenda kacheki mistari hii mitatu. Zaburi 28:2, Zaburi 34:2, Zaburi 141:2. Sasa leo tunaangalia kwa haraka mikono na baraka. Nafikiri hata siku ile tuliangalia tukasema atabarikiwa kapu la mikono yako la kukandia unga, mikono baraka. Torati 28:5 na 12, Mithali 12:14, na tukasema kwenye wimbo ulio bora 5, neno la Mungu linasema mikono yake inadondoza manemane na vidole vyake vinadondoza matone ya manemane. Mikono yake ni kama mianzi ya dhahabu na miguu yake imesimamishwa kwenye misingi ya dhahabu. Cheki thamani ya mwanadamu mahali hapo. Je, unaijua thamani hiyo? Je, unaujua utajiri wako unaendana hasa na status ya mikono yako? Tulisema hivi, utajiri wenye heshima, utajiri wenye heshima, tunaendelea leo hapa. Utajiri wenye heshima. Unaweza ukawa tajiri lakini huna heshima. Unaweza ukawa tajiri mwenye kashfa. Unaweza ukawa tajiri ambaye huheshimiki mbele za Mungu. Na kikubwa ni utajirike halafu Mungu akuheshimu. Maana yake utajiri wako utumike kusapoti kazi ya Bwana. Hiyo ndio heshima mbele za Mungu. Ukimwona mtu ni tajiri lakini ukimwambia habari ya ufalme wa Mungu anakuwa mkali, anachukia, hataki. Neno la Mungu linasema utajiri na heshima Mungu ameviweka kwenye mkono wa mwanadamu. Mithali 3 mstari wa 16 anasema hivi, utajiri na heshima amekuwekea kwenye mkono wa kushoto, alafu wingi wa siku amekuwekea kwenye mkono wa kuume. Sasa angalia mwanadamu, hiyo ni siri. Kumbe unaposema na mkono wako wa kushoto, kwa sababu nasema utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto, wingi wa siku. Kumbe wanapovamia siku zako za kuishi, wanavamia mkono wa kuume. Mithali 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Kumbe maisha yako yamepimwa kwenye mkono wa kuume. Je, huwa unasema na huu mkono wako wa kuume kwa habari ya kuishi kwako? Je, umewahi kusimama na kutubu kwa ajili ya huu mkono wako wa kuume kwa habari ya wingi, kwa habari ya kuishi kwako? Chunguza. Watu wengi wanaopelekwa misukule, watu wengi wanaouawa kabla ya siku zao, mkono wa kuume umeshambuliwa, wanafunga nguvu katika mkono wa kuume. Wanapomaliza nguvu katika mkono wa kuume, wamemaliza zile siku ambazo Bwana alikupangia kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Je, huwa unasema na mkono wako wa kuume kwa habari ya kuishi kwako? Huwa unaombea toba kwa habari ya maisha yako? Unaijua siri ya kuishi kwako na mkono wa kuume? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako anapozaliwa, mwanamke, unapokwenda hospitali kujifungua, unasema na mikono ya mtoto wako kwa habari ya siku za maisha yake. Unasema, unachukua kamkono kake ka kuume, unakinenea nini kwa habari ya kuishi kwa huyo mtoto? Na mkono wako wa kushoto unaunenea nini kwa habari ya utajiri na heshima?
Niulize swali, wanawake wangapi wanapojifungua huwa wanasema na mikono ya watoto? Anapoletewa mtoto wake tu, wewe unasema hey, jamani, so beautiful, hey, ni mzuri. Unasemaga nini kwa habari ya mikono ya yule mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Si kama hukuwahi kusema leo, kuanzia sasa, kama unaenda nyumbani unakutana na mtoto wako, chukua mikono yake, anza kusema na mikono ya mtoto wako, anza kutamkia mikono yake. Utashangaa yule mtoto, nguvu ya kufaulu kwake, nguvu ya kuja kumiliki kwake, kuishi maisha marefu inatokana na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri na heshima, mkono gani? Utajiri na heshima, mkono gani? Wingi wa siku, mkono gani? Be? Sema utajiri. Tuanze mkono wa kuume. Sema nina wingi wa siku. Sema ukimaanisha ili kumshinda shetani. Sema nina wingi wa siku kwa nguvu ya mkono wangu wa kuume. Nina utajiri na heshima. Nina utajiri na heshima kwa nguvu Mungu aliyoniwekea kwenye mkono wangu wa kushoto, kwa jina la Yesu. Uwe unaombea mikono yako hivyo kila itwapo leo.